Jambo na furaha sana kwa kuwaeleza pia maneno na si mwendelezo, ni maneno ambayo bado yatabaki kuwa historia. Lakini awali ya yote nitangulie kusema pole, kwa sababu ninafahamu mmehangaika sana kuungana na hii jumuiya ya Freemason, mmehangaika sana kuungana na hii taasisi, lakini taasisi hii ina imani ndani yake. Leo nikuchambulie, nikueleze Freemason ni nini na malengo yake hasa ni nini, na kwa nini watu wengi wameshindwa kutambua Freemason ina makusudi gani katika maendeleo ya dunia. Jambo la kwanza, nataka unisikilize kwa makini. Nafahamu wafuatiliaji wengi walikuwa ni watu wazima, lakini imepelekea wawe vijana kwa sababu hata wale watu wazima walikuwa vijana miaka hiyo. Nisikilize kwa makini kwa dakika hizi chache, kwa maana sitakuwa na muda mrefu sana wa kuongea. Freemason, chanzo cha Freemason, kiachana na hadithi zilizoandikwa, mimi ambaye nimekuwa mwanachama wa Freemason nataka nikueleze vizuri kinagaubaga. Freemason ni imani ya watu waliopewa nguvu ya uhuru juu ya mafanikio. Freemason ni imani ya watu waliopewa nguvu juu ya mafanikio. Lakini watu hawa ni watu waliopewa nafasi ya namna ya kujitambua wao ni kina nani. Tunafahamu watu wengi hawana elimu kubwa wakisikia neno Freemason. Ni neno ambalo linaletwa katika lugha ya wageni, na ndio maana wengi wao huchukia lugha za wageni, kwa sababu hawa watu nao walitushika akili kwa mamlaka zao. Lakini nikueleze tu, Freemason ni mtu na uhuru wa maisha yake, mtu na uhuru wa mafanikio yake. Lakini mtu huyu anakuwa huru zaidi kuyajadili, kuyatekeleza na kuwa na maamuzi yake. Mtu huyu anakuwa tayari ameshajitambua, kupata mwangaza, mwangaza utakaompelekea yeye awe na nguvu ya mamlaka ya nguvu juu ya kile anachokihitaji. Najua mnahitaji lugha nyepesi niwaeleze Freemason kujiunga, basi utaingia, kuna mtu atakuletea pesa. Hizo ni lugha nyepesi. Nataka nikueleze lugha ngumu zaidi. Jumuiya hii imekuwepo tangu enzi na enzi, lakini chimbuko lake ni kule Kemet, kwa wale Kemetian, Egypt, Misri, ambayo sasa ni Misri ya sasa, maana yake ni mji uliochanganywa. Nimeshawaeleza hiyo na sitaki nieleze kwa muda mrefu. Lakini chimbuko lake ni kutoka katika mwangaza wa kilele cha mlima wa mafanikio. Historia ilibadilishwa, wana wa mafanikio walibadilishiwa historia, na historia hiyo iliamua kuchukuliwa na kubadilishwa kwa koo za Rutco. Nikizungumza koo za Rutco, basi watu wengine hawatafahamu. Illuminati na kizazi cha waasi waliotaka kujiletea ama kujitafutia mafanikio na waliotaka kuwatawala watu wenye nguvu zao, kwa sababu tayari walishaamua kuwatawala watu na nguvu zao kwa akili, si nguvu za mamlaka. Watu hao ni kizazi cha Lutu. Tutakuja kuongelea baadaye. Basi chimbuko la Freemason ni Afrika, katika mji ambao ulipewa mamlaka makubwa na nchi ambayo ilipewa mamlaka makubwa, Kemet, ndiyo ilikuwa chimbuko kutoka kwa wale mababu Mafero ambao walikuja kubadilishwa historia na kuonekana mababu hao nguvu zao zilikuwa ni uasi. Uasi maana yake ni ushetani. Historia ilipobadilika hapo Kemet na historia ilipobadilishwa na kuletwa historia nyingine, ndiyo ilibadilisha chimbuko la Freemason. Basi historia hiyo ilipobadilishwa ikaletwa hadithi nyingine kabisa ambayo sasa Freemasonry ni dhehebu la watu waliopinga imani za Mungu mtukufu, imani za mamlaka yenye nguvu takatifu kutoka kwa watu weupe, watu waliobarikiwa, wakatuletea imani, wakatuletea nguvu. Wao tu ndio waliobarikiwa kutuamsha kwenye uamsho, kuleta imani zao, na imani hizo tuzisikilize na kuzitii. Hapo ndipo Afro Freemason ilibadilisha mwelekeo na pia nguvu zile za mafero kupitia hadithi zikakosa nafasi ya utetezi. Lakini mwangaza sisi tulipewa wa uumbwaji, mwangaza huu mpaka leo unaendelea kuishi. Ndio maana tunaona Kemet ilibadilishwa kizazi, lakini bado Kemet ina mamlaka makubwa sana ya uumbwaji kutoka katika Anunnaki. Ninajua lugha yangu iko coded language. Kama huna akili mzuri huwezi kunisikiliza. Kama huna ufahamu huwezi kunisikiliza. Ni lazima ufungue jicho lako la ufahamu ndio uweze. Sasa yote haya ninakuja kuyazungumza katika kipindi hicho. Asante.